Aliyekuwa waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria ameapa kuyaibisha wale amedai kuwa walichangia kuondolewa kwake kutoka wizara hiyo na kupelekwa katika wizara ya huduma za umma. Kuria anadai kuwa kuna maafisa wakuu fulani katika serikali ya Kenya Kwanza waliomwonea wivu na kukusukuma aondolewa. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Jumatano usiku pindi Rais William Ruto alipomhamisha Waziri Moses Kuria kutoka wizara nzito ya biashara na uwekezaji hadi wizara ya huduma za umma, Kuria ameonekana kutokuwa na amani. Sasa ameibuka na kudai kuwa maafisa fulani katika serikali ya Kenya Kwanza ndio walichochea aondolewe kutokana na kile amesema ni wivu.
Hey, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatwanga hii kazi na vile nitaruka ruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu.
Baada ya kuondolewa kwake, Kuria alichapisha nyimbo tatu za hisia na picha ya naibu rais Rigathi Gachagua katika mtandao wake wa kijamii. Hivi majuzi Kuria na Gachagua wamejibizana hadharani, zikiwa tofauti zilizohusishwa na vita vya ubabe wa eneo la Mlima Kenya. Wiki chache zilizopita, naibu rais alimkosoa Kuria kutokana na matamshi yake ambayo alisema ni ya kukosa kujali masuala tata yanayowaumiza Wakenya.
My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasumbuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sembuse saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia.
Kuria amekuwa akitumia mradi wa Wizara ya Uwekezaji wa bustani ya viwanda kutembelea kaunti tofauti nchini kuzindua miradi hiyo, hali aliyoonekana kutumia kujiuza kisiasa sehemu tofauti nchini. Vincent Oduor, NTV.